Nimekuja kukuonya, acha kufuatilia mambo yangu, acha kupita sehemu ninazopita, nitakupoteza.
Wewe ni nani na umelijuaje jina langu?
Haya yote kunijua sio kazi yako. Kazi yako ni moja tu, kuacha kunifuatilia na kuharibu mipango yangu.
Oh, sasa naanza kupata picha halisi. Sikiliza. Wewe hauna mamlaka yoyote ya kuniambia mimi nisikufuatilie kwenye njia zako. Na wa kuogopewa ni Mungu peke yake. Narudia tena, sisi wenye roho na kweli, wenye imani zetu, tunayemuogopa ni Mungu peke yake. Alafu kuna andiko linasema, Bwana ni nuru yangu, ni mhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muogope nani? Kwa hiyo kila nikisoma lile andiko siteteleki. Hakuna yoyote, hakuna binadamu yoyote au kiumbe kitakachokuja kunitisha mimi. Iwe mwanzo na mwisho kunitisha.
Lazima nitakupoteza. Lazima nitakuonesha, lazima unijue mimi ni nani.
Neno la Mungu ni zuri sana.
Dori. We Doris.
Abe kaka.
Mbona sijaelewa saa 5 hii afu sioni dalili yoyote humu. Naangalia ndani huko akieleweki, jikoni kumenuna vipi?
Kaka, sisi leo tupo kwenye mfungo.
Kwa hiyo
Yani nyumba nzima tumefunga, tumetupo kwenye maombi ya siku 3. Kwa hiyo kama vipi na wewe mimi naona ujiunge tu tufunge pamoja.
Sasa mnafungeje ghafla ghafla bila taarifa? Mama huyu anazingua. Mambo yenu ya kiimani nyinyi acheni kuwatesa watu wengine, huku kunitesa. Sasa mimi nafunga na imani gani? Msimnishindishe njaa tu.
Sasa niambie mimi, mama ndo katoa maelekezo kwamba nyumba nzima tunaingia kwenye maombi.
Afu Doris ujue na mama yako mnazingua. Kufunga ni imani, mnalazimishaje mtu kufunga? Sasa mimi si mnanishindisha na njaa tu hapa.
Sasa kaka, ukiniambia mimi nazingua, mimi ndo nanunua chakula ndani. Mnunua chakula si mama. Na maelezo ndio yakatoa tufunge. Kwa hiyo na kama vipi tuungane tu kufunga.
Ah, huyo mama mwenyewe yuko wapi kwanza?
Mama ameenda huko shambani kwake.
Ngoja nimfuate huko huko. Wewe mtu mkifunga nyinyi ndio wenye imani zenu. Endelee na nyinyi na imani zenu. Mnalazimisha wote tushinde njaa humu ndani humu. Mnazingua. Mambo ya kufunga ni imani, nyinyi mnaleta.
Basi utalalamika we. Ni huyu kaka huyu. Mungu amkumbuke kwa namna nyingine.
Bile
Na kushangaa sana unavyonifuatilia. Kila mtu kaja kiupande wake. Hata kama tumekuja kwa lengo moja, lakini mimi nimempenda binadamu. Kwani kuna tatizo gani kaka?
Sisi na binadamu wapi na wapi, Shakira? Hivi umesahau kama umevunja miko yetu yote?
Mimi nishapenda na siwezi kuacha. Nilichokiendeleza nitakifuatilia mpaka mwisho. Nishasema kaka. Na sitaki uniingilie kwenye mipaka yangu.
Hakuna Shakira. Sisi hatufanani na binadamu wa design yoyote hapa. Hivi unavyohisi tunaweza tukawa sawa na binadamu sisi? Binadamu anatuweza sisi kwa nini?
Sitaki unifuatilie mambo yangu. Naomba uniache.
Shakira, hivi unajifanya umekuwa? Utaona nitachoenda kumfanya binadamu wako huko duniani.
Kaka, usifanye hivyo. Kaka, lazima nilitetee penzi langu. Siwezi nikakubali kaka afanye vitu vyake anavyovitaka.
Wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Hapana.
Sasa leo utanijua mimi ni nani na nitakuonesha madhara ya kupenda dada za watu.
Hapana, usifanye hivyo. Hapana. Hapana. Hapana, usifanye hivyo. Hapana. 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 Hapana.
Wewe.
Usiniue.
Mi Vivi.
Usiniue.
Mponji, tulia. Tulia basi, mi Vivi. Tulia.
Hapana. Usiniue.
Mimi Vivi, yani tulie basi Mponji. Wewe. Tulie basi. Umetoka wapi na unaenda wapi? Umekutana na kitu kibaya wewe leo eh?
Hapana.
He. Lakini Mponji, hii ni ajabu. Mponji, sikia nikwambie. Biblia Takatifu, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza inasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Wewe njia yako ni ipi Mponji? Njia gani umeamua wewe? Njia yangu mimi ni nyembamba, lakini ndio inayoenda uzimani. Angalia leo, umepatwa na tatizo dogo tu, umeshindwa kujisimamia mwenyewe.
Shakira! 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 Shakira mdogo wangu, achana na ule mtu. Ni mtu hatari sana katika maisha yetu.
Kaka,
Nyamaza! Shakira, yule mtu kazungukwa na watu wabaya sana. Atatuharibia ajenda yetu Shakira. Ataharibu kila kilichotuleta hapa duniani.
Kaka, naomba unisikilize tena kwa makini. Nilikwambia kitu nilichokianzisha siwezi kukiacha hivi hivi. Nishampenda na yeye kanipenda, na hamna kitakachotutenganisha. Naomba unielewe.
Shakira, utaharibu kila kilichotufanya kitulete hapa duniani. Yule binadamu unayempenda, achana naye haraka sana Shakira.
Kaka, sahau kumwacha yule binadamu. Nishampenda na siwezi kumwacha.
Acha!
Simuachi.
Shakira, yule mtu sio mzuri kwetu. Watu walomzunguka wana nguvu sana zaidi yetu.
Kaka, umesahau kuwa sisi ni wakina nani? Si unajua sisi tuna nguvu gani? Hamna binadamu yoyote wala kiumbe chochote kinachotuzidi nguvu yoyote.
Mapenzi yatakusaidia nini? Au yana faida gani katika maisha yako?
Kaka,
Utaharibu kila kitu Shakira. Acha! Acha! Acha!
Lazima nitetee penzi langu. Hakuna mtu atakayeweza kumsogelea Mponji wangu. Mponji ni wangu peke yangu. Binadamu yoyote atakayemsogelea Mponji wangu lazima nimteketeze. Tena nitamuua vibaya.
Bajamilu Zaju Kanisa.